Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu wa michezo, tukizidi kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo ni Jumapili tulivu kabisa ya tarehe 20 ya mwezi wa 6 mwaka 2021 na kuangazia magazeti mawili ambayo yametrend kupitia mitandao ya kijamii. Gazeti la kwanza ni gazeti la Sports Extra Jumapili, lakini pia na gazeti la pili ni gazeti la Mwana Sports, kata kiu yako michezo lakini pia na burudani. Kupitia gazeti la kwanza ambalo limetrend kupitia mitandao ya kijamii, gazeti la Sports Extra, habari picha inasema hivi: Engineer Hersi afuata beki Mari. Engineer Hersi ambaye ni makamu mwenyekiti wa kamati ya usajili na ushindani ndani ya klabu ya Young African, lakini pia mhandisi mkuu wa GSM Engineer Hersi Said, unaambia kwamba ametua Mali kwa ajili ya kunasa saini ya beki wa nchi hiyo. Lakini pia kupitia gazeti hilo hilo habari tena inasema hivi: kiungo Mzimbabwe mikononi mwa Simba, kiungo Mzimbabwe mikononi mwa Simba, afichwa hotelini da, azungumza na Sport Extra, aitaja Yanga. Mrithi wa Metacha Mnata Yanga atajwa, mrithi wa Metacha Mnata Yanga atajwa. Kiungo huyu anahesabu siku atue Yanga, kiungo huyu anahesabu siku atue Yanga. Simba haikamatiki bado dakika 180 kutangaza ubingwa. Simba haikamatiki bado dakika 180 kutangaza ubingwa. Nabi awatumia ujumbe Simba. Nabi, kocha wa klabu ya Young African awatumia ujumbe Simba. Ufaransa yabanwa Euro. Ufaransa yabanwa Euro. Hilo ni gazeti la Sports Extra ambalo limetrend kupitia mitandao ya kijamii Jumapili ya hii leo. Lakini pia kupitia gazeti la Mwana Sports, kata kiu yako michezo na burudani, habari picha inasema hivi: Raiola aanza upya kwa Pogba. Raiola aanza upya kwa Pogba. Mourinho amtaja Sergio Ramos. Mourinho amtaja Ramos. Kane aitaka PSG sasa. Kane aitaka PSG sasa. Kupitia gazeti hilo hilo la Mwana Sport habari tena inasema hivi: bado sita tu Ruiz afanya yake. Unakwambia kwamba bado sita tu Ruiz afanya yake CCM Kirumba. Katumbi noma atia mkono usajili Yanga. Katumbi atia mkono usajili Yanga. Huyu ambaye ndiye mmiliki wa AS Vita kwamba atia mkono usajili wa Yanga. Amchomoa kiungo Matata. Nabi aita mashabiki kwa Mkapa. Kwamba atia mkono usajili wa Yanga, amchomoa kiungo Matata, Nabi aita mashabiki kwa Mkapa. Azam yashusha kiungo yafuata wengine Zambia. Azam yashusha kiungo yafuata wengine Zambia. Lakers kuanza upya NBA. Hayo ndo magazeti mawili ambayo yametrend kupitia mitandao ya kijamii. Magazeti ya michezo ni gazeti la Sports Extra, lakini pia na gazeti la Mwana Sport. Una yapi kupitia magazeti hayo, lakini pia na habari nyingi zaidi zikigusia upande wa usajili kuelekea msimu ujao. Share kwenye upande wa comment hivi ni comment section. See you next. Bye bye.